Baada ya watu kuongea maneno mengi sana kuhusiana na Fahyma pamoja na Ibraah, sasa Fahyma akaona isiwe tabu, kwa nini nahusishwa na mambo ambayo mimi mwenyewe siyafahamu, au inaweza kuwa anayafahamu labda ameamua tu kusema hivyo, lakini tunaamini kwamba kwa sababu yeye mwenyewe ameongea kwamba hayafahamu na wala hahusishwi na iko kitu, basi tuheshimu maamuzi yake. Siku ya leo bwana Fahyma ameona haposti hiki hapa kwenye Instagram account yake na baadaye kiliweza kufutwa pia. Ameandika hivi: naomba ifike muda muwe na heshima na jina la mtu. Tumia picha yangu na jina langu kwa manufaa yako, sheria itafuata mkondo wake. Nipo kimya, sitaki mazoea ya kijinga. Kwa kuongezea, naomba jina langu au picha zangu zisitumike kwenye mambo ya drama. I'm not a drama queen, so please, naomba nisihusishwe na ujinga wa aina yoyote tafadhali. Naomba nieleweke. Akaweka emoji kama anashukuru hivi, then akaendelea akasema, naomba nieleweke, sina mahusiano yoyote na anayetumia picha zangu, nadhani nimeeleweka. Ikiendelea hii tutapelekana pabaya, maana nimekaa kimya, sio kwamba sioni, ila nimeongea kukanusha mambo ya kijinga. Mimi ni mtu na heshima zangu, hivyo nisitumike kijinga tafadhali. Hayo ni maneno ambayo mwanadada Fahyma ameweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na kuandika na kuweka picha na caption hiyo hapo. Na ikumbuke kwamba Ibraah ndo mtu ambaye nadhani alikuwa anaongelewa hapa hapa sana, maana Ibraah ndo alipost picha ya Insta story yake na akawa ameweka caption inasema tu Mama J, na watu wakawa wameunganisha dots na kusema kwamba Fahyma bwana anatoka kimapenzi na Ibraah hivi na hivi na hivi, lakini leo Fahyma bwana ameweza kusema kwamba yeye na Ibraah ana lolote. By the way, story zimekuwa ni nyingi sana, hata voice za Fahyma zikiwa zinatembea mtaani, labda akimwambia sijui bodaboda kuhusiana na Paula, na zingine akaonekana kwamba anaongea kwamba hamjui Ibraah kwa sababu kimahusiano hamjui, hamfahamu, hana mahusiano naye. Endelea kukaa na sisi Global TV Online kwa ajili ya update ndogo ndogo na nyingine nyingi ambazo zinaendelea kuwepo na kubwa pia worldwide na internationally. Jina langu ni Romy Jons, dunia imehamia kiganjani.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.